Mtazamaji wa chaneli yetu moja kwa moja, kumbuka tu kwamba tulikuwa katika viwanja vya mkutano katika kanisa hili la PMC Mikongeni, na hapa tuko na askofu ama mchungaji wa kanisa hili, lakini bila shaka kwamba yeye atajitambulisha mwenyewe na atakuambia majina yake, anaitwa nani na kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Bila shaka utapata kusikia kutoka kwake, mtazamaji wa chaneli yetu moja kwa moja. Tukianza na mtumishi wa Mungu, lakini tukianza na jina lako moja kwa moja, tukufahamu mtazamaji anayekutazama anataka afahamu akufahamu, lakini pia afahamu kitu gani ambacho kinaendelea katika viwanja hivi hapa vya Mikongeni. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Dr. na Askofu Matambi.
Ndio.
Kutoka hapa Mikongeni PMC. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujio wenu watumishi wa Bwana kwa ajili ya kazi inayoendelea mahali hapa.
Amina.
Kazi yetu imeanza muda mrefu sana. Tangu 95 iko hapa, tunaendelea na kazi hii ya Mungu. Lakini Mungu ametuwezesha kufikia hapa tulipofikia. Lakini pia tunaendelea na mkutano wa Injili kama unavyoona.
Ndio.
Tunamuona Mungu akiendelea kufungua na kuokoa watu.
Yeah.
Hii ni habari njema kwetu, ni habari njema kwa watu wengine, kwa sababu ni agizo ambalo tumepewa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Kwamba tuenende ulimwenguni tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo hatupewa kazi ya kukaa ndani ya makanisa, ila tumepewa kazi ya kutoka na kwenda kuhubiri Injili.
Amina.
Na hii ndio agizo ambalo tunalitimiza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kuna agizo ambalo Yesu ameliacha duniani ila ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo kwa jambo hili tunasikia faraja sana kama watumishi wa Mungu kuhubiri Injili.
Amina. Okay, mtumishi wa Mungu, nikirudi tena kwako kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea hapa, tumeona kuna maombi, maombezi na uponyaji, lakini inawezekana mtazamaji anayekutazama hajafika hapa kwenye viwanja hivi vya mkutano, na mwingine upo karibu, lakini wengine wako mbali, kufika mahali hapa inakuwa ni changamoto. Je, unamwambia nini mtazamaji anayekutazama sasa na yule ambaye amekosa uhondo huu? Kuna uponyaji hapa, nimeona kuna maombi na maombezi, lakini pia tumeona sifa, watu wakiburudika kweli kweli. Sasa anayetutazama sasa hivi unamwambiaje yule mtazamaji anayetutazama?
Kwa mtazamaji anaona jambo hili ni kwamba ni kwa ajili Mungu ametutuma tufanye hiyo kazi.
Yes.
Inawezekana uko mbali, lakini bado hakuna umbali duniani. Unaweza ukafika maeneo yetu sio mbali. Kutoka barabara kubwa ya Morogoro Road ni kama kilomita 7 tu.
Ndio.
Unaweza ukafika hapa ukapata huduma katika kanisa hili. Tunazo huduma zetu zinafanyika kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, kabila zote, lugha zote, dini zote.
Ndio.
Yeyote mwenye shida, Yesu anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha.
Naam.
Kwa hiyo Yesu anawahitaji watu wenye shida wapumzishwe, na mahali hapa Mungu ameweka neema ya kufunguliwa watu. Kama unavyoona mwandishi kwamba watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa.
Ndio,
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo hajabadilika.
Amina.
Yesu anaweza mwenyewe. Kama alifufua wafu, aliponya vipofu bila kutumia chochote, basi hata Yesu atalewa ni yule jana hajabadilika. Anaweza kufanya hayo mambo makubwa zaidi.
Haya, mtazamaji anayekutazama sasa hivi ameshakuelewa tayari, lakini sasa wakati mwingine anahitaji maelekezo mazuri kutoka kwako kwamba anakupataje kwa mawasiliano. Inawezekana kuna wakati anahitaji maombi akiwa yuko mbali. Je, mawasiliano yako yanapatikana vipi?
Ya mawasiliano yangu yanapatikana kwenye WhatsApp.
Ndio.
06 88 77 92 80.
Unaweza kuirudia?
0688
0688 77 92 80.
77 92 80. Anaweza akanipata, lakini kwa ramani ukishuka kwa Matias au ukitokea kwa Matias unakuja sehemu inaitwa Chuo Kikuu kulia, kama kilomita 6 kutoka barabara kubwa ya lami.
Naam.
Na ukifika hapa ukiuliza tu kwa mchungaji au kwa Askofu Matambi, hata mtoto mdogo anakupeleka, kwa sababu ni kanisa ambalo limeanza muda mrefu sana.
Amina.
Na linajulikana kwa namna ya kipekee.
Amina.
Kwa hiyo niwakaribisha watu wote kutoka mbali na karibu kwamba Mungu yupo, Yesu mahali hapa anatenda mambo makubwa.
Naam. Naam, mtazamaji wa chaneli yetu moja kwa moja ni kuambia tu kwamba tulikuwa naye Askofu ama Dr. Francis Matambi, na ana mengi ya kutuelezea, lakini muda wetu nao sio rafiki sana. Wanasema kwamba wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Kumbuka tu kwamba ulikuwa na mimi Pastor G, lakini nyuma ya kamera niko naye mtaalamu mwenyewe Kumledi, wanamuita Msafiri. Asante, Mungu akubariki sana.